Ya kuendeleza mapambano mahakamani na nje ya mahakama maeneo yote.
Naam, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Basi moja kwa moja kutokea katika studio hizi za TanAfrica TV, sauti ambayo unaendelea kuisikia ikikuletea matangazo haya ni ya Simon Mzwanda, na leo hii tutakwenda jicho letu kuangazia siasa za taifa la Tanzania, na leo hii tutaangazia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Na kwa kuanza tu moja kwa moja tutakwenda pia kuangazia tukio ambalo limetokea hivi karibuni la wakina mama wa Bavicha kwenda mbele ya ubalozi wa taifa la Marekani nchini Tanzania na kuanza kufanya maigizo yasiyokuwa na maana, tija wala manufaa kwa mtu yeyote wa taifa la Tanzania. Lakini pili ni kukamatwa kwa ndugu Freeman Aikaeli Mbowe kwa tuhuma za ugaidi, na tatu kutolea tamko kauli ya bwana John Mnyika dhidi ya Watanzania na kuonyesha wazi kutaka kuhamasisha vurugu katika siku ambayo mahakama inahitaji kufanya kazi yake dhidi ya mtuhumiwa wa makosa ya ugaidi ndugu Freeman Aikaeli Mbowe. TanAfrica tutaweka mambo kadhaa ikiwa ni kumbukizi ya matukio yaliyohamasishwa na kufanywa na ndugu Freeman Aikaeli Mbowe yenye viashiria vya masuala yote yanayozungumzwa na serikali, yani masuala ya ugaidi. Lakini labda Watanzania mmesahau, ni Mbowe huyu alikuwa akitoa hamasa kwa Watanzania angalau wakisha kufa Watanzania takriban 200, yeye kwake haoni hatari, alimradi tu nchi hii ipate haki. Hebu tusikie kauli ya Mbowe mwenyewe.
Bora tuwabebe wachache, hata wakiwa 200 waliokufa katika ukombozi, ili hatimaye nchi hii ikasimame kama nchi za wanaume wengine katika dunia.
Maneno haya ya Mbowe anayoyasema ni kwamba ni bora wa wabebe wachache, hata kama ni 200 watakaokufa katika ukombozi wa taifa hili, ili nchi hii ikawe mashujaa kama walivyo wanaume wengine duniani. Lakini huenda Watanzania watataka kujua kauli hii ilitolewa wapi. Kauli hii ilitolewa kwenye viwanja vya Biafra mara tu walipokuwa wakinadi kampeni ama sera za kutaka mgombea wa chama hicho kuchukua jimbo la Kinondoni kipindi hicho. Lakini kama hilo halitoshi, TanAfrica inazo kumbukumbu za baadhi ya mashuhuda ama wahanga wa matukio ya kinyama yaliyofanywa chini ya uwenyekiti wa Freeman Aikaeli Mbowe ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini huenda utataka kufahamu zaidi, tumekuwekea linki hiyo hapo pichani, basi uweze kuingia kwenye linki hiyo uone baadhi ya video na wale wahanga wa matukio ya kikatili yaliyokuwa yakifanywa chini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na mara tu baada ya kumaliza hapo, na sasa turejee kwenye kauli ya ndugu John Mnyika kwa kile alichokiita ni maandamano ya amani ya non-violent protest. Jambo ambalo ninalotaka kumkumbusha John Mnyika kuelewa ni moja. Mpaka sasa hivi kidonda cha uchungu cha Akwilina Akwilina bado hakijapona katika masikio ya Watanzania na katika mioyo ya Watanzania walio wengi. Na yote haya yalisababishwa na maandamano yasiyokuwa rafiki dhidi ya wananchi wa Tanzania kwa kile mnachodai eti ni kudai haki. Nasi pia tunahitaji kuweka kumbukumbu za Watanzania sawa. Mpaka sasa Chadema ina wabunge 19 ambao kwa mujibu wa sheria na taratibu zao imewakataa wabunge hao kisa tu hawakupata baraka za chama. Mara nyingine wakapata mbunge mmoja tu wa kuchaguliwa, na yeye pia anafanya jumla ya wabunge kutoka Chama cha Demokrasia kuwa 20 ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akili nyepesi sana inayotakiwa kutumiwa na Watanzania kuelewa hadaa zinazofanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni kama hivi ifuatavyo. Chadema hii imewakataa wale wabunge 19, maana yake hawana wabunge 19 bungeni. Lakini pili, ilitaka kumshinikiza mbunge wa Nkasi kujiuzuru, naye aliwakatalia. Kwa maana nyingine, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kihalali hakina mwakilishi wowote katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka tunavyozungumza. Leo hii Bwana Mnyika anapowashawishi watu kuingia mtaani kudai hicho wanachotaka wao kukidai, ambacho wananchi wameshapima walikikataa kutoka kwenye majimbo na bado akakikataa kwa vitendo, lakini bado Mnyika anaonekana kutaka kuwashawishi raia wema kuacha shughuli zao na kufanya vitu visivyokuwa na maana kwa mustakabali wa matumbo ya watu wachache, yani viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ni siku chache zilizopita tulisikia mwenyekiti Freeman Mbowe ambaye anatuhumiwa kwa makosa ya ugaidi akipigia chapuo watu kupigwa chanjo za Uviko 19 kwa lazima, lakini upande wa pili chama eti kinasema kinataka sera ya kudai katiba mpya. Sasa je, tumwelewe Mbowe ama tumwelewe Mnyika ambaye anakuja na hoja ya katiba mpya, ama Mbowe ambaye anataka watu kuchanjwa kwa lazima? Wananchi wa Tanzania hawataki kuwa na vyama ambavyo havina sera. Matokeo yake huunga mkono vyama vyenye sera na kuonyesha dalili ya matumaini ya kesho yao. Mwisho tutawazungumzia wakina mama hawa wa Bavicha ambao waliotoka na kwenda kudhalilisha utu wao na utu wa Tanzania mbele ya ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Mpango huu ni mpango uliopangwa na kuratibiwa vizuri na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lengo kubwa lilikuwa ni kutengeneza sintofahamu kwa raia wa Tanzania, lakini pia kutengeneza taharuki ndani ya ubalozi wa taifa la Marekani nchini Tanzania. Lakini kwa kile kinachoonekana hakuna uelewano ndani ya chama hicho. Ni baada tu ya tukio hilo kufanikiwa, Mnyika akatoa barua ya kutokutambua tukio hilo na kutokutambua ni nani aliyowatuma wakina mama hao, jambo ambalo limeonyesha kutokuwa na coordination ya utendaji ndani ya chama hicho, hali ni wao ndio waliotuma kufanya hayo matukio yasiyokuwa rafiki na taifa la Tanzania. Mbinu ya Chadema kuwatumia watu na kisha kuwakana ni mbinu ambayo wamekuwa wakiitumia kwa muda mrefu sana, lakini safari hii Watanzania walio wengi wameelimika na kushtuka, na ndio maana waliwakataa kuanzia kwenye sanduku la kura mpaka katika maeneo ya udiwani. TanAfrica inapenda kuchukua fursa hii kuwasihi wa Tanzania kutokutii ama kusikiliza kauli zinazotolewa na viongozi wa Chadema, maana hazina manufaa na maisha yao wala maisha ya watoto wao. Tahadhari moja tunayotaka kuitoa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, moja ni kujifunza kufanya demokrasia safi bila ya kuwa na mipango ya kujitekenya na kucheka wenyewe, maana ndiyo mbinu wamekuwa wakiitumia miaka yote. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sauti unayoisikia ni ya Simon Mzwanda.